Kuwa na gari sio dhambi, lakini huwezi ukachimba choo kwenye gari. Kwa kuna vitu vingine we mwenye akili sensi kwamba oh, hivi gari unaweza ukachimba choo, gari unaweza ukaiwekea. Nimekwambia ili ufanikiwe hutakiwi kuonyesha mafanikio. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Ili ufanikiwe hutakiwi kuonyesha mafanikio yako. Akichepuka kinalia, akimka kichepuka na mwanamume tena kinalia, afu matokeo msinisimulie. Mtajuana wenyewe huko, ila Mchina lazima hicho kitu atengeneze. Vijana wa kiume wanakimbilia kunyanyua mavyuma kwa ajili ya wake za watu, watawanyofu wanyofu wa nyama hiyo.
Sana Dream Media, mimi naitwa Furaha ya Mtaa. Unaweza ukatufuatilia kupitia Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia YouTube. YouTube ni Dream Media, Instagram Dream FM TZ, Facebook ni Dream FM, Twitter pia, X sasa hivi tunapatikana kama Dream FM TZ. Karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Furaha ya Mtaa. Leo kwenye exclusive interview ya Dream Media niko na Bibi Chala, sijui kama unamfahamu, bibi fulani hivi, bibi wa mjini, bibi fulani hivi jeuri. Anakwambia bado anatumia pesa za watoto wake, ndo maana hana shida ndogo ndogo, si ndio? Bibi Chala, hivi nikupe shikamoo, nikupe mambo vipi?
Toa shikamoo, uwe na adabu.
Bibi, shikamoo bibi.
Marahaba, sichelewi kutoa laana baba. Naweza nisikupe chochote la laana. Iko hapa.
Okay. Unatoa laana. Hivi nikija kwako ni kitu gani ambacho naweza nisikikose?
Ukija kwangu ni kitu gani ukosi? Uhai wa mtu ndio unaweza ukaukosa, ila kila kitu utakikuta. Uhai wa mtu tu ndio utaukosa.
Okay. Kwa nini unaitwa Bibi Chala?
Vijana ndo wameona wanipe hilo jina niitwe hivyo na litafaa, na mimi nikaona linafaa, basi tuende nalo. Sababu kuna wengine wanajiita Bibi Rukia, Bibi Sayuni. Mimi Bibi Chala.
Chala ina maana gani?
Chala ni Mungu. Ni Mungu. Ndio maana walivyoona akawazeka sija kakawa kachawi, watu kaite ka Mungu. Kwa Chala ni Mungu.
Sawa sawa. Bibi Chala, kuna muda ambao unachokifanya na umri wako, kuna watu wanasema huwa haviendani. Hivi ni kweli umri wako na unachokifanya haviendani?
Inawezekana kwa sababu kwa umri wangu sasa hivi nilibidi nisiwe nafanya kazi yoyote. Ilibidi nitulie tu niwe natumia hela za watoto, lakini kuna muda mwingine nawaonea huruma, lazima bibi naye uamke upambane. Ndio maana unakuta tayari naingia huku na penya huku na penya huku na riziki inakuja na enjoy vizuri. Kwa umri wangu ilibidi nitulie tu kwenye mkeka, nisiende sehemu yoyote, lakini kwa sababu ya njaa natakiwa nijishughulishe.
Aha. Sawa sawa bibi. Tumeona idara yenu ya uchekeshaji, kuna vitu vingi sana ambavyo wapo navyo. Kila mtu ana kitu chake ambacho huwaga anakiposti, na nimeona wewe unaposti nyumba.
Takiwi kuonyesha mafanikio ulionayo. Ili ufanikiwe unatakiwa kuwa mtulivu sana. Mimi hakuna mtu ambaye alijua kwamba labda nani akakazee kana nyumba sio akakazee kana nini. Lakini pia kila mtu ana kitu chake anachokipenda. Mwingine anapenda we na gari, hana nyumba. Lakini pia kuwa na gari sio dhambi, lakini huwezi ukachimba choo kwenye gari. Kwa kuna vitu vingine we mwenye akili sensi kwamba oh, hivi gari unaweza ukachimba choo, gari unaweza ukaiwekea karo la kuoshea vyombo, gari unaweza ukapikia. Kwa hiyo utajiongeza mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilivyoona nimeshika hii hela niweke kwenye ardhi. Ardhi ndio utajiri. Ardhi ndio utajiri ambao hauna vya kufilisika. Mimi pale saizi nikitaka kuchukua hela, wewe unaweza ukanipa shilingi ngapi? Ni kibunda kimeteketea.
Ni hela nyingi.
Lakini pia tusiwe na kazi moja. Mimi ni mfanya biashara, nachekesha, lakini na biashara nje ya uchekeshaji. Nje ya uchekeshaji nafanya biashara. Tunaweza kusema comedy haiwezi katoa hela zote hizo ukajengea. Ni kweli na hizi sitoe, lakini mimi nafanya kazi nyuma ya pazia. Kwa nagusa huku nagusa huku nagusa huku, nikija kukusanya nina kitu kizima. Na pia sio mtu wa kuonyesha mafanikio. Sio nyumba moja, sio yani hiyo ni mpya.
Oho.
Nyumba ziko nyingi ila hiyo ni mpya.
Okay. Sawa sawa Bibi Chala. Mara nyingi imeonekana kwamba wewe sasa hivi umekuwa moja kati ya makomedian wenye mafanikio makubwa sana, kwamba wale ambao wanatupostia magari, wanatupostia vitu vyao kama ulivyosema kwamba huwezi ukachimba choo kwenye ndani ya gari, ni kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hawa watu wamekuwa ni watu ambao kwenye macho ya watu wanaonekana kuwa wana mafanikio makubwa sana. Mimi nataka wewe umalize utata hapa kwa watu ambao wanatutazama kwamba ni kweli wale watu ambao wanaposti magari makali ni kweli wana mafanikio yale ambao wanayaposti kwenye mitandao ya kijamii, au wanatuzuga kuna watu nyinyi ambao huwaga mposti na mna mafanikio makubwa kuliko wao?
Niseme kitu kimoja kijana wangu.
Ndio bibi,
Nimekuambia ili ufanikiwe hutakiwi kuonyesha mafanikio. Sijui unanielewa vizuri.
nakuelewa vizuri.
Ili ufanikiwe hutakiwi kuonyesha mafanikio yako. Kwa sababu kuna milango mtu atajua huyu mtu amefanikiwa, kumbe njaa kali. Mtu atashindwa kukusaidia kwa sababu anasema mbona yule anatupostiaga shatoboa, kumbe ndani unakufa na njaa. Kwa hiyo mtu anapoposti gari, gari sio utajiri. Yaani mtu kununua gari sio kwamba kafanikiwa. Yaani yale sio mafanikio. Kuna gari ambayo ukifikia ukanunua tunasema huyu kafanikiwa. Sababu ukiangalia kwamba makomediani wote hakuna mtu mwenye gari ya zaidi ya milioni 100. Hayupo. Hayupo. Unaposti tu gari za kawaida ambazo sasa mimi hizo gari unajua kila mtu ana huruka yake. Mimi gari nishaanza kutumia before siku hata kwenye industry ya comedy. Niko huko Matunduma napambana na maisha. Na miliki gari ya kwanza, gari ya pili, gari ya tatu. Kwa hiyo nikaona ni ubatili. Unajua gari ni kama umeoa mke. Si unaelewa vizuri? Yaani kama una mke mmoja hesabia una mke, una wanawake wawili.
Nakuelewa vizuri.
Anataka huduma, huyu wa nani na gari nataka huduma. Kwa hiyo unapofika sehemu na kununua gari sio kufanikiwa. Ila tuseme ni kusogea kwenye mafanikio. Hata utakiwi hata kuwaonyesha watu, kwa sababu kuna watu wana gari kali na hujawahi waona hata Insta hawana akaunti. Lakini wana maisha mazuri. Hana followers hata mmoja, lakini ana maisha mazuri. Ndio wale sasa wakiona dogo njoo, pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita humu, pita humu, ndipo unapata kutoboa. Lakini ukianza kuonyesha mafanikio, mtu anakuacha, anajua umefanikiwa.
Sawa sawa.
Kuna dili wanafukia, mbona yule ana gari anatuambiaga ameshatoboa. Wanaenda kumpa mtu mwingine. Kwa hutakiwi kuonyesha mafanikio yako kama unataka kufanikiwa. Yaani haya madogo madogo, hela ya kula hutakiwi kutamba nayo kwamba nina hela, utashinda njaa.
Sawa sawa. Leo tukasema kwamba tupige hesabu ya zile hela ambazo Bibi Chala amewekeza kwenye ile nyumba ambayo tunaiona, umesema sio moja. Tunaweza tukanunua gari ya milioni 100 ngapi?
Mpaka ile nyumba imeisha, ningeamua kununua gari, ningenunua gari la milioni 98. 98.
Okay.
Yaani mpaka nyumba imeisha kila kitu ni 98. Sasa niambie ni gari gani kwenye 98?
Okay.
Si ningesimamisha mji huu. Mji ungeganda. Kwa kila kitu kina muda wake.
Kwamba kuna mtu unakuwa na kiu na gari kiblandi, ndio kiblandi. Ukishafika sehemu fulani hutakiwi kutembea kwenye mapikipiki, kwenye magari, kwenye nini, kwenye madaladala, unatakiwa kiblandi. Lakini usiwe na usafiri huna pa kulala. Una usafiri mzuri, huna sehemu ya kulala, kuna maana gani? Utalala kwenye gari? Unasingizia kwamba duniani ni wapitaji, utapita nini huna gari? Haya, sawa, pikia kwenye gari, kila kitu. Kwambia nanunua gari. Nilikuwaga na kauli hizo zamani kipindi na gari. Kwambia mbona mlisema nimenunua gari tukiwa msibani. Ukiwa msibani wakwambia vipi unaenda makaburini na sisi twende tukazike. Nenda kazika na nyumba yako. Lakini baada ya akili kukua nikajua okay, baadaye itanisumbua hii. Alafu tuna watoto tuna nini, watasumbua. Bora tu nikupushi magari, weka kwenye manyumba, biashara inaisha.
Kwenye kile ambacho Bibi Chala anakifanya, familia mara zote waga zinakuwa na mitazamo tofauti tofauti. Wakati unaanza, familia yako ilikuwa na mtazamo gani na ilikuwa na maoni gani juu ya kile ambacho unakifanya?
Familia ilikataa sana baba. Familia ilikataa, ilifika sehemu nilifukuzwa hadi nyumbani. Nikapambana mwenyewe, nikaondoka, nikaenda nikapambania ndoto yangu mpaka leo. Ila siku moja nilivyoendesha msiba ukoo mzima, ndo alijua kwamba oh, kumbe huyu yuko kazini, kuna msiba ulitokeaga. Nikamwambia msizike kabla sijafika. Nikatanguliza kwanza vinywaji, watu waendelee kunywa kwanza. Nyie kunyweni tu hapa mpaka nifike. Nimetoka Dar nikaenda. Nilipofika pale, ndo alijua kwamba kumbe hii kazi yake ina umuhimu hii. Ndo pale wakaanza kuniheshimu. Na nilivyoanza kupiga marumaru kwenye sebule za wazee, pale wakajua hii ni kazi, basi wakaanza kuniheshimu. Lakini mara ya kwanza ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu sana, walinikataa. Kukataliwa kupo. Na hata leo sio kila mtu atakukubali. Kuna wengine watakupinga, wengine watakukubali, wengine watasema hujui, wengine watasema anajua sana. Kwa hiyo unatakiwa ufate ndoto yako inataka nini.
Kuna sisi vijana ambao tupo huko chini, huko chini kabisa, tunatamani kupitia kwenye njia za Bibi Chala ambazo yeye amepitia. Inawezekana isiwe kwenye karata ya ubibi, lakini ikawa kwenye karata ambayo watu wengi wanazipinga. Nini ambacho unaweza ukatuambia?
Tuseme hivi kwamba mimi naamini kwenye kupambana. Ukipata nafasi onyesha uwezo. Uwezo utakupa jina. Jina litaleta hela. Kwa anza na kutafuta nafasi. Nafasi tunaanza nayo chini ambako mimi nimetoka. Mimi sijawahi saidiwa na sijui na nani na nani. Nilianza mwenyewe chini kabisa. Unapanda, unapanda, unakuja unapata nafasi, unaonyesha sasa uwezo. Subira.
Sawa sawa Bibi Chala, wakati tunaelekea kumaliza kabisa, kuna wale watu ambao siku zote huwaga sio watu wa kuamini. Sawa, yani haijalishi mtu ufanye kitu gani kizuri, wanaaminigi tu kwamba yani kama mtu anaamini kuwa hujui, yani yeye anaaminigi tu hivyo, hata kama mtu ufanye kitu kizuri kipi. Mimi nataka wewe bibi uzungumze na hawa watu ambao hawaamini katika vipaji vya watu, katika kipaji cha mtu yoyote.
Ukiona mtu wa kuamini achana naye. Usibembeleze. Kubembeleza sana kunashusha brand mwanangu. Hata Yesu kuna watu aliwaacha. Yaani walikuwa hawaamini, wanasema jamani huyu mtu kaponya, ameponya wapi? Kwa wewe ukiona mtu anasema mimi sikuamini kwenye unachokifanya, mwache pale pale, usibembeleze. Ukibembeleza sana brand itaporomoka. Kaa kwenye brand yako. Wewe si wamesema hawakuamini, tulieni hivyo hivyo. Kuna mtu atakaye kuamini. Yaani hata kama watu wote wakasema hawakufuatilii au wakakupinga, baadhi ya pale pale kuna watu wanakufuatilia. Ili mtu akukosoe lazima alikufuatilia. Sijui naelewa vizuri hapo.
Nakuelewa vizuri.
Ili mtu apate kukukosoa lazima akakufuatilia. Sasa kwenye wale wanaofuatilia kuna mwingine ataanza kubadilika taratibu vile ambavyo wewe unaendelea kupambana.
Nimekwambia familia yangu mimi ilinikataa, lakini baada ya kufanya kitu familia nzima, mi ndo mo wa familia. Mi ndo mo wa familia. Kwa hiyo ukikataliwa usiseme bwana nimekataliwa basi nikate tamaa, hii niishie hapa. Maisha yako yatakuwa ni kufeli. Hiyo hadi kwenye maisha ya kawaida, sio kwenye sanaa tu. Hiyo hadi kwenye maisha ukikataliwa haimaanishi kwamba wewe ndo yani wewe ndo wa mwisho wa kukosa kila kitu. Hapana. Mungu ndo anayetoa riziki. Mungu ndo mpaji. Mungu akikuvika taji, kuna mtu atakusumbua?
Hapana.
Kwa kukataliwa kupo. Kukataliwa kupo, lazima ukataliwe kidogo. Ndo raha ya dunia. Lazima ukataliwe kidogo, mtu akukubali kidogo, usumbuliwe kidogo. Hiyo ndo ladha ya maisha ilivyo. Kwamba eti nimekataliwa niache hii kazi. Utaacha ngapi? Kwa umekataliwa, anza upya, nyanyuka, anza upya, pambania unachokiamini, kitakupa matokeo mazuri.
Sawa sawa Bibi Chala, asante sana kwa kuja Dream Media. Cha mwisho kabisa, mimi nataka kuzungumza na wajukuu zako. Kuna wale wajukuu zako ambao wao hawaamini kwenye kufanya kazi, wanaamini kwenye kutumia miili yao. Sasa hivi hiyo imekuwa kwa jinsia zote za kike na za kiume. Amelala nyumbani toka asubuhi mpaka jioni na anatarajia apate hela, na ndo hivyo anataka kutumia tu mwili wake ili ndo apate hela. Hebu zungumza na hawa alafu tumalize Bibi Chala.
Kwa kweli hiyo naijibu kiundani sana. Cha kwanza najibu kimaandiko kwamba asiyefanya kazi na asile.
Asile.
Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Pia nawaambia hivi, huwezi ukawa tajiri kwa kuuza mwili wako. Hakuna mtu ashawahi tajirika kwa sababu ya kuharibu mwili. Sawa?
Ndiyo.
Unavyokumbuka kuilinda roho yako, kumbuka na kuulinda mwili. Ukiharibu mwili, roho yako ndio imeshapotea. Sijui hivi unanielewa vizuri kijana wangu?
Nakuelewa vizuri bibi.
Ili wewe uwe tajiri lazima ulinde kwanza mwili. Leo hii atakuja huyu, hutaki kazi, atakutumia, anakupa ugonjwa, tayari unaanza kuzoofika, kuzoofika, kuzoofika. Lakini ungekuwa unafanya kazi ungepata. Hata maandiko mbona anasema, kijana wangu, nitabariki kapu la nini unalofanyia sijui mandazi, unalokandia lile, Bwana atalibariki. Limeandikwa. Hakusema nitaubariki mwili unaoenda kuchukua hela ya mwingine. Kwa hiyo ni kazi ya laana. Vijana, mabinti wa kiume, fanyeni kazi. Vijana wa kiume wanakimbilia kunyanyua mavyuma kwa ajili ya wake za watu, watawanyofua nyofua nyama hiyo. Si unaelewa vizuri? Mabinti nao wanaenda kutengeneza nani humu kwa ajili ya kukwapua waume za watu, mtarogwa mpaka mkome. Na mimi nasema mtu akirogwa kwa sababu ya mke wa mtu arogwe tu, kama uchawi upo arogwe tu, kwa sababu hutaki kufanya kazi. Mtu hujui katafuta hela vipi, unaenda kunyofua mke wake ili uendelee kuiba hela za nani? Wewe uweze ukapambana, pambana. Unanyanyua mikono imejaa kwa sababu ya kutafuta wake za watu.
Una mganga yoyote ambaye mtu ambaye kaibiwa mke wake au kaibiwa mume wake sasa hivi anaweza ukamwelekeza kwamba bana nenda kwa mganga fulani ukamroge huyu?
Mimi nataka niongee na Wachina. Niongee na Wachina hawashindi kitu. Nataka niongee na Wachina kwamba watengeneze kifaa ambacho kama mme wa mtu kachepuka akifika mlangoni kinalia, na kama mke wa mtu kachepuka akifika mlangoni kinalia. Alafu kitakachotokea msinishirikishe. Utaona kama kuna ndoa zitakuwa salama huko. Akichepuka kinalia.
Akimka kichepuka na mwanamume tena kinalia, afu matokeo msinisimulie. Mtajuana wenyewe huko huko, ila Mchina lazima hicho kitu atengeneze. Ongea nao mapema asubuhi.
Ana uwezo wa kutengeneza vizuri. Bibi kaongee nao bana, kaongee nao bibi watengeneze.
Lazima. Unaposema kaongee naye umeoa?
Bado bibi.
Oh, ndio maana una sapoti. Ungejua wewe ndoa zinatoa machozi huko. Kwamba bibi usiende, usiende. Nitaenda kwa Wachina watengeneze kifaa, ukichepuka kilia getini, mwanaume akichepuka kinalia, mwanamke kinalia, mtanyoshana kwenye hizo ndoa, mtakoma. Msinishirikishe kitakachotokea.
Kwani wewe bibi hujawahi kuchepuka?
Nimewahi kuchepuka, nimechepuka sana. Kuna siku nilitaka nipite ile lami kuu, nikachepuka ile njia ya mkato, nikakunja nikaja kutokea hapa juu. Na juzi, hata juzi hapo nimechepuka. Nimechepuka kuja hapo Dream hapo. Nimekuja hivi kwenye hicho kinjia chenye madimbwi. Ndio nilipochepukia pale pale. Na juzi nilichepuka na mchungaji pale juu. Tulichepuka hivi tukaingia ile barabara ya kuelekea sokoni ile. Hiyo ndio michepuko yangu ninayochepukaga nayo mimi.
Asante sana kwa kuja bibi.
Asante sana, asante.
Asante bibi, Mungu akakuongoze unamvurudu usidumbukie kwenye madimbu huko barabarani.
Siwezi, siwezi, siwezi. Mungu ananipenda, ananiimarisha.
Anaitwa Bibi Chala, amepita leo hapa Dream Media kwenye exclusive interview. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama. Usisahau kusubscribe, usisahau share na kucomment. Mimi naitwa Furaha ya Mtaa.